Labda tunataka tujue penzi lenu kati yako na Agnes. Imekuwa tumeona tu mapema sana Uchebe umeingia kwenye mahusiano mengine. Nikaa namuuliza Dida hapa, yeye anachukua muda gani akiachana na mtu kuingia kwenye mahusiano mengine, akasema anachukua miezi 6 au hata miezi 5. Nyinyi mmejuana kwa muda gani? Au mmejuana wakati labda upo tayari ukiwa ndani ya ndoa?
Au ulikuwa kwenye ndoa yako
Okay.
Au mmejuana
ukamjua bibi Agnes?
Labda nikwambie kitu kimoja bwana Dida, kifo ni mara moja tu.
vipi?
Basi hata mahusiano ukiamua kuyatengeneza ni mara moja.
Mm.
Mara moja.
Kwenye mlikutana kwa muda gani?
Ni muda gani mmejuana?
So inafika miezi mitatu sasa.
Miezi 3. Ambapo wewe na ule mtalaka wako mliachana mna muda gani?
Sasa hivi ndo nakia watatu. Unafika sio hiyo miezi mitatu yani.
Kwa ukuvumilia.
Ukuvumilia.
Mimi mwanaume bwana Dida. Tatizo wapi haja zangu maana Dar es Salaam kubwa na kwa mjini wako wengi mimi siwataki.
Mm.
Agnes ulikutana naye wapi?
Kwa ukaona Agnes ndo unamtaka.
Ai ai.
Lete vitu babu.
Mlikutania wapi na Agnes?
Mm.
So mimi ni mtu ambaye najishughulisha na mambo yangu, watu wanajua ufundi na nimeanzisha project mpya ambayo namfuata mteja popote. Na kwenye kazi zako huwezi kujua ya Mungu mengi
Mm.
Uchebe
anakutanisha na
Usicheze
usicheze cheze,
nani.
cheze.
nikae na hiyo mic hapa, tunataka kukusikiliza kitu kikitoka.
Kitoke.
Mmekutana wapi na huyu bibie?
So wanakaga namba yangu Instagram, napigiwa na watu wengi. Sasa hiyo ilikuwa mida ya saa tatu tatu hivi nikimbia saa 4. Kanipigia bwana, naongea na fulani, ndio gari yangu imeharibikia maeneo Masaki. Basi nikakuta gari kwenye kilima mpaka pembeni ndo amemsukuma, nilikuta CV joint imechomoka.
CB joint.
Watu mafundi wenzangu wananielewa yani.
CB joint.
Huyo huyo CB joint.
Basi nikamwambia bwana hii tatizo, nikaenda bwana pikipiki usiku hiyo.
Usiku hiyo Uchebe.
Saa ngapi?
Yaani akimbilia saa 4.
Saa 4 usiku.
Asante.
Uchebe, ungeiweka Big G pembeni kwanza kwa sababu
Big G pembeni.
Nakuheshimu sana dada.
unanivuruga.
Maneno hayatoki vizuri.
Atoki vizuri.
Si Uchebe tutaka kusikia bwana.
Haya.
Basi mimi nikafika kwa wakati, kwa kuthamini kazi yangu na kuthamini wateja wangu, nikafika kwa wakati, nikafanya jambo lake, nikamwambia bwana hapa tunaweza kulifanya kwa asubuhi.
Saa 4 usiku.
Kwa hiyo nikampa gari yangu.
Bibi ana technique huyu. Mishaelewa hapo.
Mimi niko hivyo, niko hivyo.
Sio bibie, Uchebe ndo kampa gari yake.
Mimi gari yangu nayoendesha sio kwangu peke yangu, hata wateja ambao nawathamini na kujua huyu namuamini, basi nampa gari yangu.
Sasa bibi.
Kwa ukampa gari yako.
Nikampa gari yangu kwa sababu nina gari yake pia. Kwa hiyo ni ngumu kufanya jambo lolote.
Wewe ukafanyaje sasa?
Ile
Yaani kwa sababu gari yake simeharibika
Ukarudije na ile gari?
gari yangu mimi ni nzima na gari yangu mimi natumia, sio kutumia mimi, hata wateja wangu ambao nawathamini.
nani?
Nikiona gari yake na thamani zaidi ya gari yangu, namwachia gari yangu, nikirekebisha gari yake kesho inshallah nampelekea gari yake, anipa gari yangu na pesa yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikamkabidhi gari akaondoka. Mimi nikajitahidi pale mida mpaka saa 7 saa 8 nikamaliza, nikaondoka na gari mpaka ofisini kwangu. Ikafika mchana nikampelekea gari kwake.
Kwake akakuelekeza.
Mm.
Sasa mteja bibi pale pale.
Kwa hiyo
Sawa, hatujasema
Baada ya hapo
ulipofika kwake sasa.
lolote.
Yo, nikamkabidhi gari.
historia.
Unajua kuna wanawake wa vitu vidogo tu, maskini ya Mungu.
Mm.
Tu wakafanya jambo ndio na bwana, ukiwa na mkeo usikubali safiri safiri akiwa peke yake, kwa sababu ana mapungufu.
Watu haribia.
Wallahi nakwambia Dida.
Ehe, ikawaje?
Wanawake mna huruma nyinyi. Sio mimi nilivyohurumiwa hapa.
Umehurumiwa eh? Na wewe mwenyewe umekiri kabisa kwamba bibi akakuhurumia.
Sasa umeona jinsi ulivyomtekea kutegemea maskini ya Mungu kwamba usiku aniangalia kwenye mainsta, nikimpigia ufundi huyu kwa sasa hivi sasa nitakuwa nimempata.
Kamhurumia.
Ni watu ambao tunaonekana sana tunavimba maskini ya Mungu, kumbe sio.
Na Agnes umeona mafundi wengi lakini ukampigia Uchebe.
Uchebe tu.
Mimi ni mtu ambaye najitangaza sana kwenye biashara zangu, nafanya vizuri.
Sawa, okay, ulivyompelekea gari.
Vitu ndio hivyo Dida, vitu utazungumza tutakesha hapa.
Ndio sasa si ndio ukampelekea gari, ulimchaji?
Kumchaji lazima ni mchaji.
Alikupa hela?
Alinipa hela.
Kwa siku ya kwanza.
Kwa siku kwanza alinipa pesa.
Siku ya pili karudishwa hela.
Ya pili.
Piga kelele kwa Uchebe yake wewe.
Aiye.
Kwa hiyo ukachukua hela ukamkabidhisha gari yake ukaondoka. Kwa hiyo hapo ndo fursa ikapatikana.